Umuntu yemerewe kwituma gatatu ku munsi:
Na inatakiwa mtu afanye choo kubwa mara tatu kwa siku: unapoamka, baada ya kula,
ubyutse, umaze kurya, uri hafi urangije kurya nimugoroba.
Na unapomaliza kula chakula cha jioni.
Izo nshuro eshatu zo kwituma,
Yaani haja kubwa hiyo mara tatu hizo,
ubaye nk'umukobwa w'umurimbyi ukubuye inzu ye.
Yaani unakuwa kama vile mwanamwali msafi ambaye anatengeneza nyumba yake vizuri.
Iyo utitumye ubwo uba wirirwanye umwanda.
Yaani kama ufanye choo kubwa umeshinda na mchafu.
Uwo mwanda rero urimo amaside yashaje akakurira amara.
Katika mchafu huo kuna maasidi ambazo zimezeeka zitaozesha matumbo yako.
Noneho akora iki?
Sasa wafanya nini?
Pense à boire au moins un litre et demi d'eau. Gerageza nibura unywe litiro 1.5 y'amazi ku munsi.
Ujaribu basi kunywa litre 1.5 ya maji kwa mchana.
Ou de jus de fruits, cyangwa unywe umutobe w'imbuto w'amatunda.
Unywe juice nyingi ya matunda.
Des tisanes au choix, ugerageza kunywa ibyatsi binyobwa nk'ibyayi, ibyo ni.